Kwa leo tumepata mambo mengi kutoka viongozi wetu, lakini kubwa zaidi ni kuwatumikia Watanzania. Kwa upande wangu, jambo ambalo kwangu kwa kawaida ni la muhimu na msingi ni swala la juhudi katika kazi, lakini ubunifu ambao ni jambo ambalo ni la muhimu sana ili kuhakikisha kwamba sera za nchi, lakini pia matatizo ya wananchi na maendeleo yanapatikana katika nchi yetu. Kwa hiyo kwangu mimi haya ni mambo ambayo ni ya msingi sana. Lakini pia tumesisitiza sana kuhusiana na swala la uchaji wa Mungu na hofu ya Mungu. Hili ni jambo ambalo kwa kiongozi yoyote ni la muhimu. Kwa hiyo na shauri na viongozi wengine kwamba tuzingatie haya ili tuweze kuwaletea maendeleo wananchi wetu kwa haraka. Swala la mawasiliano ni muhimu sana. Uchumi ni mawasiliano, na kwa kweli mawasiliano si mawasiliano tu, lakini mawasiliano salama ni jambo ambalo kwangu ni la msingi sana. Kwa hiyo mojawapo mambo ambayo tunaenda kushirikiana na wenzangu ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata mawasiliano mazuri, lakini vile vile mawasiliano salama, ili wanapofanya mawasiliano ya kifedha, mawasiliano ya sauti, mawasiliano ya messages, SMS au WhatsApp na internet, kila mmoja aweze kujisikia raha kwamba anatumia mawasiliano ambayo yanamsaidia katika kujiletea maendeleo.
Nichukue tu fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa ambayo amenipa mara nyingine tena. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Kinondoni kwa jinsi ambavyo nimeshirikiana nao nikiwa mkuu wao wa wilaya takriban miaka 2.5. Nitawamisi sana na kwa kweli niwaahidi tu kwa jinsi walivyonilea na kwa jinsi walivyonifundisha mengi sana nimejifunza kwao kupitia kuwasikiliza na kuwafikia na kwenda kuyafanya mara mbili zaidi katika mkoa wa Iringa. Na sitokuwa mkuu wa mkoa wa kukaa ofisini, nitatembea tarafa kwa tarafa kusikiliza wananchi na kutatua shida zao. Wako baadhi ya wananchi ambao wamefurahi na wakati mwingine pia wameingiwa na huzuni. Kwanza kwa sababu walikuwa na matarajio mambo yao mbalimbali ambayo nilikuwa nayasimamia, migogoro ya ardhi kule Nyakasangwe na Kalekwa, urasimishaji wa makazi kule Kunduchi, maeneo ya Mbopo, Kinondo, watu waliodhulumiwa na watu wengine mbalimbali wametikisika kidogo, lakini nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ipo na ambaye ninamwachia kijiti nitamkabidhi pale nilipoishia, yale niliyoyafanya na mahali ambako palikuwa pamebakia, na nina imani kubwa sana kwamba ataweza kuyafanya na kuyamaliza kwa kadri ambavyo dhamira yangu na wasaidizi wangu tulikuwa tumejipanga kuifanya. Na kwenda mkoa wa Iringa, ni mkoa ambao kwa asilimia 74, 75 ardhi yake ni ya kilimo. Ni mkoa ambao uko kwenye big four ya nchi katika kuzalisha chakula. Kwa hiyo na kazi ya kumaintain hiyo heshima ya mkoa ule, lakini na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anatoa msukumo kwenye ujenzi wa viwanda ili kilimo na viwanda viweze kuwa na uwiano uliokuwa sawa sawa.